Na nilizungumza hili kwa sababu Tanzania has to redefine its foreign policy. Tunafikiria nini nafasi ya Tanzania katika muktadha wa kimataifa? Kabla ya Russia na Ukraine war, nina hakika Watanzania wengi wanaokula mikate na vitumbua hawakujua ngano ile inatoka Ukraine. But 85% of our import ya wheat inatoka Ukraine. Sasa the war in Ukraine, Ukraine na Russia, haijawaathiri tu wazungu. Actually imeleta misery in Africa. Nyumbani maisha yamekuwa unbearable. Impact ya Russia na Ukraine, you feel it more in Tanzania than you feel it in the US. Natambua hata kwenu maisha yamekuwa ghali, Europe yote maisha yamekuwa ghali, the whole world has been affected. Kwa hiyo Tanzania hatuwezi kuji-isolate kwenye global politics. Hatuwezi kuji-isolate kwenye global geopolitics kwa sababu we are part and parcel of the world. Kwa mimi kama mwenyekiti wa Chadema, mwenyekiti wa DUA, nafikiri nimepata platform muhimu sana ya kuiraise Tanzania, kuiweka kwenye global perspective, to address issues za kimataifa na to address issues za nyumbani, kwa sababu masuala ya kidiplomasia ya nchi yetu baada ya kuexit kwa Mwalimu yamekosa nafasi sana. Kwa hiyo hayo ndio mambo yaliyonileta hapa Washington DC, na kesho kutwa nitaondoka kurejea nyumbani. Sasa nimesema nilizungumze hili ili kuwapa tu uelewa kidogo ndugu zangu, kwa sababu tunakutana napoanza sasa kwenda kuzungumza Tanzania baada ya uchaguzi wa 2020. Poleni, naona hiyo sauti inatusumbua kidogo, lakini tuvumiliane tu, ni mambo ya kawaida, si ndio jamani? Cha msingi we are talking. I hope haiwazuii wenzetu kutusikiliza vizuri. Mimi I'm fine. Mimi I'm fine. Sina shida kwa kweli. 2020 elections in Tanzania. Natafuta maneno sahihi ya kutumia kuueleza uchaguzi ule. Sisi Chadema tulikubaliana kwamba haukuwa uchaguzi, ulikuwa uchafuzi. Asante Professor Boaz, nakushukuru kwa kuelewa hilo. Najua na wote mnajua. Nimekuwa kwenye mageuzi kwa miaka 30. Nime devote the best time of my life katika opposition politics in Tanzania. Nimeshiriki chaguzi zote tangu mwaka 95. Uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa kituko ambacho mtu yeyote mwenye akili utacheka badala ya kukasirika. It was just unbearable, unbelievable. Lakini unamueleza Magufuli ni mtu wa namna gani. Sitaki kwenda huko kwa sababu tusipoteze muda. Siku zote wamekuwa wanatuibia uchaguzi. Wanaiba kura, wanabadilisha matokeo hapa na pale. Lakini tofauti in 2020 they stole the whole process. Yani waliiba uchaguzi wote, yani sio kura, waliiba uchaguzi wote. Tulipiga hatua kubwa sana kurudi nyuma. Lakini ilitokea. Na baada ya kutokea yaliyotokea, tulikutana Dar es Salaam, nakumbuka tarehe 30 Oktoba nyumbani kwangu. Mimi, mgombea wetu urais Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Zitto wa chama cha ACT, Maalim Seif mgombea wa uchaguzi Zanzibar, hayati Maalim Seif, ambaye hakuja in person, dakika ya mwisho alishindwa kutoka Zanzibar akatuma mwakilishi. Kama vyama vikuu vya upinzani tukashauriana, tunakubaliana na uchaguzi huu, na yote hayo tuliyopitia. Makubaliano ya kikao kile ni kwamba tusikubaliane na uchaguzi huo, na tuwaombe Watanzania wenzetu, tuwatangazie kwamba tufanye maandamano ya amani kupinga uchafuzi ule kwa taifa. Tulipomaliza kikao kile na maandalizi yote, usiku huo huo majira ya saa 4 nilikuwa arrested. Nikafungwa kitambaa cheusi usoni, nikapelekwa nisikokujua. Baada ya siku 3 ndo nikagundua niko Bagamoyo. Wenzangu nao waliokamatwa baada ya kile kikao walikuwa Mheshimiwa Lema alikamatwa, Mheshimiwa Boniface Jacob alikuwa meya wa Dar es Salaam alikamatwa na wengine. Wenzangu sikujua walikwenda kuhifadhiwa wapi, kila mmoja alipelekwa kivyake, lakini nilijikuta Bagamoyo. Mheshimiwa Lissu hakukamatwa, walivyojua anakamatwa akawahi kwenda ubalozi wa Ujerumani kutafuta refuge na akaipata, wakamuhifadhi. Hatimaye akaondoka kwenda Belgium. Na Lema muda mfupi baada ya kuachiwa kwa dhamana akaondoka nchini akaenda Kenya na baadaye akaenda Canada. Mimi nikajaribu kukomaa kidogo, nikajua, nikapata taarifa za kwamba kuna watu bado wanayotaka roho yangu, nikaona ni ujinga kusubiri roho yangu itwaliwe. Nikaondoka nikaenda Kenya na baadaye nikaenda nikapata residence permit ya kuishi Dubai, nikaenda Dubai. Sasa ule uchaguzi sitaki kuujadili kwa sababu utajadili nini, utaacha nini? Ningetamani nijadili the aftermath ya uchaguzi. Mimi niko Dubai, wenzangu wako Belgiji, wengine wako Canada, wengine wako wherever, walikimbia watu wengi. Na mtakumbuka mambo haya yalikuwa yanatokea katikati ya COVID. Dunia ilikuwa kwenye mnyukano wa COVID. Rais Magufuli, Mwenyezi Mungu akampenda zaidi, akaondoka. Kila mmoja ana uhuru wa kuliangalia jambo hili kwa mtazamo wake. Kifo ni kifo, wala hatuombeani misiba. Kwa hiyo yeye alitangulia mbele ya haki, alitangulia mbele ya haki. Lakini jambo lile lilimaanisha a new beginning kwa Tanzania. Kikao tulichokaa nyumbani kwangu Mikocheni tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2020, tulisema kwanza hatutambui uchaguzi ule na tuna demand uchaguzi ule urudiwe. That was our first express condition. Uchaguzi wa mwaka 2020 urudiwe, Watanzania waweze kuwachagua viongozi kwa utashi wao. Wakishinda Chama cha Mapinduzi sawa, washinde kwa haki. Wakishinda chama chochote, kila chama kishindane. Wananchi wapewe haki yao ya msingi ya kuwakilishwa na watu waliowachagua. Tukiwa katika hizo demand, wengine tuko ndani ya nchi, wengine nje ya nchi, yakatokea yaliyotokea. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Magufuli kuondoka, the whole political dispensation ilibadilika. Akaingia Rais Samia wa chama kile kile kilichoiba uchaguzi, lakini certainly mtu tofauti na yule aliyetoka. Sisi kama chama tukasema hivi, zile dimandi zetu za tarehe 30 Oktoba bado zimesimama? Tuliyekuwa tunamlalamikia na serikali ambayo tulikuwa hatutaki kuitambua ilikuwa serikali ya Magufuli. Magufuli kafa.
Tuna maintain nafasi hiyo hiyo ama tunabadilisha msimamo wetu kama chama kikuu cha upinzani nchini? Nakumbuka mimi nikiwa Dubai, msiba umetokea, baadaye nikarejea nyumbani, tukafanya kikao cha kamati kuu ya chama chetu, tukakubaliana kwamba kwa mazingira yalivyo, rais amebadilika automatically kwa matakwa ya katiba ya nchi. Hatuwezi kuendelea na msimamo wa kutokuitambua serikali. Hatuwezi kuendelea na msimamo wa kutaka uchaguzi urudiwe. Lakini yawezekana tukatengeneza mazingira ya kuitafuta Tanzania iliyo bora zaidi leo na Tanzania iliyo zaidi bora kesho. Kwa hiyo tukakubaliana tuwasiliane na Rais Samia Suluhu Hassan, tuone kama anaona yeye binafsi kuna sababu ya kuliponya taifa letu. Kwa hiyo nilimwandikia Rais Samia Suluhu Hassan barua katika muda wa wiki mbili tangu tumemzika Rais Magufuli. Kama kiongozi mkuu wa chama, kamati kuu ya chama changu ikasema, mwenyekiti, mwandikie Rais Samia, tafuta mawazo yake kuhusu kesho yetu. Na sio kesho yetu kina Mbowe, kesho yetu ya Watanzania. Kwa I wrote to the president kwamba Mheshimiwa Rais, nchi hii bado kuna watu mioyo inavuja damu. Kuna familia na watu binafsi wanalia, wana maumivu. Tunahitaji the national reconciliation, maridhiano ya kitaifa. Akajibu. Katika siku tatu za kwanza rais alijibu barua ile. Akasema natambua na niko tayari tuzungumze mambo haya. Tukapokea maamuzi yale na barua ile kwa mapenzi makubwa, tukasubiri yatokee. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 12. Jana ilikuwa siku ya uhuru wa nchi yetu. 61 years of independence ndio umri wangu Mbowe. I don't know if I look 61 or I look 41, ama I look 91, I don't know. It's your own personal judgment. Lakini I remember the 9th of December 2019 kwenye uwanja wa Kirumba Mwanza, alinipigia simu Rais Magufuli, my nemesis, akanishawishi sana niende kwenye mkutano wa uhuru, siku ya uhuru Mwanza. Nikakataa, akanisisitiza sana. Eventually I decided to go. Sasa mwenzetu Magufuli alikuwa na politics zake. Akaniambia, Mbowe, hapa utanifagilia kidogo. Nikamwambia hamna shaka mzee, wewe niachie, wewe nipe microphone, mimi nitaongea mambo yote unayotaka. Sasa kumbe na wenzangu wamealikwa, kina Cheo, kina Lipumba, kina nani, kina Mti, nani, Shibuda na wengine. Basi wenzangu wametangulia pale, wanamsifia mzee, anafurahi kweli. Mimi nikawa mtu wa mwisho, akanipa microphone. Kirumba Mwanza, I'm talking to the audience kubwa pale na dunia inatusikiliza. Mimi siwezi katika maisha yangu ya utumishi hata siku moja, hata ukiniwekea bunduki ya namna gani shingoni, nikakwambia kijani ni blue, kijani is kijani and will remain kijani forever. Na nikamwambia Magufuli point blank, maybe wengine mmeshasikia. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, let me not deceive you. Nchi yetu ina matatizo makubwa.
Watanzania wamegawanyika kwenye makundi, watu wana maumivu, watu wameumizwa. Reconcile this nation. Tumia nafasi yako kama rais wa nchi, patanisha taifa hili, tibu majeraha ya watu, ziba mishipa inayovuja damu. Nilimwambia black and white mbele ya watu. Akasema sawa sawa, lakini ukweli ilimkwaza sana kwa sababu alichoniitia Mwanza ni kumfagilia mimi. I cannot do that. I'm sorry, Waswahili, sijui Waswahili, sijui wa Marekani wanaita I cannot be an ass kisser. Kwa nilikataa ujinga huo, nikakataa, nikamwambia ukweli what I believe in. Kwa hiyo tukaongeza uadui, viwango vya uadui, mambo mengine yote tuyachane. Sasa Mama Samia baada ya kuzungumza naye na kutuandikia na kutujibu, tukawa tunasubiri tarehe ambayo atakuwa tayari tuzungumze. Mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa pili ukapita. Sasa hatuwezi tukasubiri indefinitely. Nikaanza country tour ya kupreach the need for a new constitution and the need for an independent electoral commission. Nikiwa katika hiyo process in a way or another, nikakamatwa Mwanza, nikafungwa kama kawaida yangu, mikono, miguu, pingu, usiku, mchana, nini. Nikapelekwa Dar es Salaam, nikafunguliwa mashtaka ya ugaidi. Kwa hiyo hiyo ndio iliyopelekea nikaenda kwenye ugaidi. Nimekaa ugaidini miezi 8 kwenye gereza la Ukonga, nikiwa nahifadhiwa sehemu wanaokaa wale wafungwa waliohukumiwa kifo, condemns wanaitwa, ambao wanasubiri siku yao ya kunyongwa, na mimi nikawekwa nao. But hilo tuliache, ni jambo jingine. Kesi Kanguruma mkanitetea, asanteni na Mungu awabariki.